Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri ya Aliuawa Siku ya Harusi Yake. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi Dani akiwa amepiga simu upande wa pili, alisikia akisema, baada ya yeye Dani kusema mama amekufa. Upande wa pili sauti ilisikika ikisema, maskini mwanangu, utaishi vipi bila mama yako? Aliongea mzee aliyekuwa anaongea kwenye simu. Kitendo cha kuita mwanangu kilimshtua Dani. Alishangaa, amekuwaje mwanangu ghafla? Baada ya mazungumzo alimwambia ampe simu askari aliyekuwa pale kaunta. Dani alimpa simu ili aongee naye. Baada ya kuongea na simu, wale askari walinong'onezana na kuonekana kama wana hofu fulani. Wakati wale askari wakiwa na hofu kutokana na mtu aliyeongea naye kwenye simu kuwa ni mtu mwenye nafasi ya juu, Dani yeye alikuwa akifikiria kauli ya kuitwa mwanangu na yule mzee aliongea naye kwenye simu. Akiwa anawaza hilo, alikumbuka kauli ambayo mama yake aliwahi kumwambia baba yake, kwa nini unataka kuwaharibu wanangu au kwa kuwa sio watoto wako wa damu? Dani sasa aliikumbuka kauli hii kwa mama yake. Ina maana baba yangu niliyekuwa namjua siku zote hakuwa baba yangu halisi? Ina maana huyu mzee anayenisaidiaga siku zote ndiye baba yangu? Aliwaza John. Basi kwa dakika kadhaa Dani akili yake ilihama kutoka kwenye tatizo lilompelekea pale kituoni, akawa anawaza kuhusu baba yake sasa. Au inawezekana niliyokuwa nayasikia mtaani ni kweli? Lakini hapana, haiwezekani. Baba akawa kama watu waliokuwa wanasema. Lakini kama sio kweli, kwa nini mama siku ile alimwambia vile? Ina maana kweli kabisa sisi sio watoto wake. Ina maana huyu mzee ambaye amekuwa akinisaidia siku zote ni baba yangu mzazi? Hapana, ili haliwezekani. Lakini huyu mzee ni nani mpaka awe ananisaidia siku zote hizi? Inawezekanaje ikawa ni kweli yeye ni baba yangu? Maana msaada alionipa ni mkubwa sana. Nani anaweza kumsaidia mtu hivi hivi? Lazima kuna kitu hapa. Mama aliniambia nikiwa na shida yoyote niwasiliane na huyu mzee atanisaidia. Mama alikuwa na uhusiano gani na huyu mzee mpaka niambie vile? Bado aliendelea kuwaza, na kwa nini alinikataza nisimwambie baba kuhusu huyu mzee? Kuna nini kilichojificha hapa? Mbona kichwa kinaniuma? Aliwaza Dani. Akiwa kwenye mawazo alishikwa bega na afande Mwita. Sasa kijana, tumefuatilia taarifa yako. Ipo hivi, yule mtuhumiwa aliwakimbia polisi na bado tunamtafuta. Kuhusu mama yako, subiri utaratibu wa kipolisi ukikamilika, tutawakabidhi maiti yake ili muweze kuzika, aliongea afande Mwita. Unasema amekimbia? Hapana afande, mtakuwa mmemwachia makusudi. Haiwezekani John akawa na akili nyingi kuwashinda nyinyi. Yaani kila siku yeye awe mtu wa kutoroka tu, aliongea Dani. Kila siku mtu wa kutoroka kivipi? Sijakuelewa. Kwani hujui? John alimuua dada yangu na akahukumiwa kunyongwa, lakini ametoroka gerezani na kuja kumuua mama yangu. Hilo haliwezekani kijana. Mtu aliyehukumiwa kunyongwa alafu atoroke gerezani? Hilo haliwezekani. Sio kwa nchi hii, labda nchi nyingine. Naomba taarifa zake niweze kufuatilia, aliongea afande Mwita. Basi Dani aliwapa majina yote ya John na maelezo mengine yote ya msingi. Baada ya hapo aliondoka pale kituoni huku akili yake ikiwa inawaza mengi kuhusu baba yake. Akiwa nje ya kituo cha polisi, simu yake iliita. Alikuwa ni yule mzee ambaye anamsaidiaga siku zote. Halo mzee, aliongea John. Kijana, mmefikia wapi? Nimeshatoka kituoni. Wameniambia nisubiri. Sawa, basi nitakupigia baadaye. Hapana mzee, kuna kitu nataka kukuuliza. Uliza tu kijana, usijali. Nilitaka kuuliza muda ule uliniita mwanao. Sijajua kwa nini. Ni kweli mimi ni mwanao au? Alishindwa kujibu yule mzee. Akiwa anahangaika ajibu nini, Dani alimuuliza maswali mengine. Ulikuwa na uhusiano gani na mama? Na kwa nini umekuwa ukinisaidia sana? Mimi ni nani yako? Aliuliza Dani maswali mfululizo. Maswali yale Yalikuwa na magumu sana kwa yule mzee, akaamua kukata simu. Sasa kwa nini amekata simu tena? Lazima kutakuwa na kitu. Kama mimi sio mwanaye, si angesema tu. Kwa nini alishikwa na kigugumizi? Basi aliwaza hivyo Dani. Sasa turudi kule loji. Jioni baada ya kujilaza pale kitandani, alikuwa anawaza ahame loji. Kitendo cha Hansi na yeye kuja pale loji kilimchanganya, woga ulimuingia, alihisi anaweza kukamatwa tu. Lakini mbona nakuwa muoga hivi? Sababu ya kwenda Songea ni kupeleleza wahusika wa kifo cha Mama Sara pamoja na kifo cha Sara mke wangu, na mtu pekee wa kunipa mwanga ni huyu Hans. Sasa kwa nini namuogopa? Kwa nini lakini? Aliwaza John. Hapana, siwezi kuwa boya hivi. Kivyovyote sipaswi kumkimbia huyu jamaa. Ngoja nifanye kitu, aliwaza John. Alisimama na kuelekea mlangoni. Akafungua mlango na kuchungulia nje. Aliangalia kushoto na kulia, hakuona mtu. Akatoka na kuelekea kwenye chumba alichochukua Hans. Alifika mlangoni akatega sikio kusikiliza kinachoendelea ndani. Kwa mbali alisikia Hansi akiongea na simu. Mazungumzo ya simu ya Hansi yalikuwa hivi: kazi ni imefanyika, Mama Sara nimeshamuondoa, ila kuna tatizo lingine limetokea, aliongea Hans. Tatizo gani hilo? Yule kijana John tuliyempa kesi nimemkuta huku. Kweli ametokaje jela? Aisee, hata sifahamu, ila nimempa kesi nyingine. Nimetengeneza mazingira ambayo yanaonyesha yeye ndiye aliyemuua Mama Sara. Okay, safi sana. Akili yako inafanya kazi kwa haraka sana. Hongera sana. Asante bosi, ila kuna tatizo lingine limejitokeza. Tatizo gani hilo? Yule kijana baada ya kukamatwa na polisi, watu wangu wameniambia amewakimbia polisi, hivyo ni lazima atakuwa anajaribu kutafuta ukweli yule. Mazungumzo haya yalimfanya John azidi kutega sikio pale mlangoni. Lakini akiwa ametega sikio, kuna mkono ulimshika begani. Aligeuka haraka kumwangalia aliyemshika. Basi John aligeuka haraka kumwangalia yule aliyemshika. Alikuwa ni mhudumu wa ile loji. John aliangalia chini kwa aibu na kutaka kuondoka pale, lakini mhudumu alimzuia. Hapana kaka, unaenda wapi? Endelea kufanya ulichokuwa unakifanya. Hii ni nyumba ya wageni, ukilipia chumba unakaa chumbani kwako. Hii tabia ya kusikiliza na kuchungulia mlangoni sio nzuri kabisa. John hakujibu kitu. Yule dada aliendelea kutembea kuelekea chumbani kwake. Hali ya kutojibiwa ilimkera yule dada. Aliona amedharauliwa, alimfuata na kumshika shati. Sinaongea na wewe kaka, kwa nini unijibu? Unaleta dharau sio? Au wewe ni bubu? John aliendelea kukaa kimya, akizani kukaa kimya kwake kutamfanya yule dada amwache, lakini ukweli ni kuwa ukimya wake ulikuwa unamkera sana yule dada. Alimwangalia John mara mbili mbili juu hadi chini. Halafu we kaka, kumbe ni mwizi sio? Umepanga chumba hapa ili waibie wateja wangu sio? Sasa mwisho wako umefika. Leo ndio 40 yako. Kila siku hapa wateja wanalalamika kuibiwa vitu, kumbe wewe ni mmojawapo na wanaoiba. Ngoja nikuonyeshe sasa, aliongea yule dada, kisha akatoa simu na kutaka kupiga. Sasa dada, unataka kumpigia nani usiku huu? Kaka, kama ingekuwa wewe umemkamata mwizi ungewapigia kina nani kama sio polisi? Nawapigia polisi na ninajua nikiwapigia tu watakuja sasa hivi, aliongea yule dada huku akibonyeza namba kwenye simu yake. Polisi tena? Mbona sikufikiria hayo. Haraka hapa naweza kukamatwa kipumbavu kabisa, aliwaza John. Na haraka sana akamnyang'anya yule dada simu. Ah, kumbe wewe kweli ni mwizi. Kama sio mwizi, kwa nini unanizuia nisiwapigie polisi? Wewe ni mwizi, tena sio mwizi, wewe kibaka. Hata ukininyang'anya simu haikusaidii kitu. Hapa mimi ni ofisini kwangu, nikipiga kelele kidogo tu watu wanajaa. Hivyo nipe simu haraka kabla sijapiga kelele. John hakuwa na jinsi, akamrudishia simu yake. Aya, kama wewe sio mwizi ulikuwa unafanya nini? Usiponiambia nawapigia polisi sasa hivi. Mimi sio mwizi dada yangu. Naomba nielewe kuhusu hilo. Kuwapigia simu polisi saa hizi kutanisababisha matatizo. Kuna kusababisha matatizo kivipi kama sio mwizi? Matatizo yatakupata kama wewe ni mwizi. Kwa kadri na kadri unavyozidi kukataa nisiwapigie polisi, ndio na mimi ninavyozidi kuhisi kuwa wewe sio mtu mzuri.
Basi mabishano ya John na mhudumu yalimfanya mteja aliyekuwa chumba jirani na pale waliposimama afungue mlango na kuwaambia hataki kelele. Aisee, mnanipigia kelele? Hebu nendeni mkabishane kaunta kule, aliongea yule mteja ambaye inaonekana alikuwa amelewa pombe. Si unaona unaniharibia biashara? Ona sasa hadi wateja wanalalamika tunawapigia kelele. Twende kaunta kule ukanieleze vizuri. Maelezo yako yasipojitosheleza nitakuwa sina jinsi. Itabidi tu niwapigie polisi, aliongea yule mhudumu na kuanza kutembea kuelekea kaunta. Aya, sasa kijana niambie, ulikuwa unafanya nini pale? John kabla hajajibu, mlango wa mbele ulifunguliwa, akaingia mkaka mmoja akiwa na mama mtu mzima. Wote wawili walikuwa wamelewa chakali, walipepesuka. Yule mama pale pale akaanza kutapika. Ah, huu pumbavu mimi siwezi. Unatapikaje hapa? Hapo lazima udeki, nakupa ndoo na maji udeki sasa hivi. Yaani haiwezekani, starehe zako wewe zije kunitesa mimi, aliongea mhudumu. Hadeki mtu hapa, kwani wewe shida yako nini? Kama ni hela tutakupa. Aya, niambie kusafisha hapa alipotapika huyu shingapi? 10,000, aliongea mhudumu. Sasa 10,000 tu ndo unataka kutunyanyasa sisi, aliongea yule kijana, kisha akaingiza mkono mfukoni na kutoa 50,000. Hebu shika hii 10,000 kwa ajili ya kudeki hapa, nyingine kwa ajili ya chumba pamoja na salama. Vyumba vyote vimejaa, hakuna chumba hapa kwa sasa, aliongea yule mhudumu. Wewe unalala wapi? Tupe chumba unacholala wewe, sisi tutakulipa. Ninacholala mimi mtanilipa shingapi? Shingapi vipi? Hela mbona nimeshakupa wewe? Kama mpo tayari kukitumia chumba changu haina shida, njooni huku. Mhudumu aliongoza njia wale walevi wakamfuata nyuma. John alipoona mhudumu ameondoka na wale walevi, aliona hii ndio njia ya pekee yeye kuepuka ule msala. Haraka sana akawahi kwenda chumbani kwake. Mhudumu baada ya kuwahudumia wateja wake alirudi kaunta, lakini hakumkuta John. Aliangaza kushoto na kulia, hakuona kitu. Huyu atakuwa ameenda wapi? Yaani anataka kunikimbia kirahisi hivi? Hapana ise, lazima anipe hela, siwezi kumwacha kirahisi hivi, aliwaza mhudumu huyu huku akielekea kwenye chumba cha John. Lengo la mhudumu lilikuwa ni John ampe hela kidogo ili amsamehe. John yeye alikuwa hajajua hilo. Mhudumu sasa alifika hadi mlangoni kwa John na kugonga mlango. Mle ndani John alijifunika shuka na kujifanya amelala usingizi fofofo. Kadri mhudumu alivyogonga mlango ndivyo John alivyojifanya kukoroma kwa nguvu. Usingizi huo wa ghafla hivi umetoka wapi? Huyu jamaa anajifanya mjanja, hanijui kumbe. Ngoja, aliwaza mhudumu huku akiendelea kugonga mlango. Kaka, usipofungua mlango na wapigia polisi. Fungua mlango tuongee yaishe, aliongea mhudumu. Lakini John alijifanya kuendelea kukoroma. Hapa dawa ni kujifanya nimelala. Mwache agonge mlango hadi achoke. Akichoka ataondoka yeye mwenyewe, aliwaza John mle ndani. Basi wakati John anawaza hayo, huku nje yule mhudumu aliamua kwenda kumuita mlinzi ili aje kumsaidia. Da, hii ishu sikutaka kumshirikisha mlinzi, lakini kwa kuwa jamaa mwenyewe anajifanya kiburi, hakuna jinsi. Ngoja tu nikamuite mlinzi aje kunisaidia. Ishu kama hizi sitaki kumshirikisha mlinzi, kwa kuwa na yeye atataka kupewa pasi huyu, aliwaza yule mdada huku akielekea nje kumuita mlinzi. Alitoka nje, alimkuta mlinzi anatembea tembea pale nje. Mlinzi, habari yako? Safi, mbona nje vipi leo? Haulali au? Ah, nisilale hapa nikalale wapi? Nimekuja na shida na wewe. Shida na mimi? Shida gani hiyo mwanangu? Ni hivi, kuna mgeni nimemkuta anachungulia chumba cha jirani yake. Sasa nataka tukampige mkwara atupe hela. Zama za Magufuli hizi atatoa hela kweli hiyo? Ndiyo, kwa nini asitoe? Akikataa tunampa kesi, maana kuchungulia mlango wa mwenzio ni kosa. Kivyovyote vile lazima atupe hela, aliongea mhudumu. Kama ni hivyo mi sina shida wala sina neno. Twende tukalifanye hilo, aliongea mlinzi. Kwa pamoja wakaelekea ndani. Moja kwa moja wakaenda kwenye mlango wa John. Ngongongo, fungua mlango kijana, mlinzi aliongea kwa ukali baada ya kuugonga mlango. Huyu dada kaleta polisi nini?
Kama watakuwa polisi, habari yangu itakuwa imekwisha ise. Da, sijui nifanyeje. Nikiendelea kulala watavunja mlango, aliwaza John. Aliamua kusogea mlangoni na kuwasikiliza. Wewe nani? Aliuliza John. Mimi mlinzi wa hii lodge, nipo na mhudumu hapa. Okay, sawa, alijibu John, kisha akasimama kwenda kufungua. Wakamuuliza, kwa nini tunakugongea mlango muda wote hufungui? Akasema, mtanisamehe, nilipitiwa na usingizi. Acha masiara kijana. Haya, tuambie kwa nini ulikuwa unachungulia pale? We ni mwizi sio? Hapana, mimi sio mwizi. Kama sio mwizi, kwa nini ulikuwa unachungulia chumba cha mwenzio? Walimtisha John kwa muda mrefu, lakini John hakuonyesha ushirikiano. John alikuwa hajui kama anachotakiwa kufanya ni kile ni mbwembwe tu. Jamaa wanataka pesa. Baada ya kuona John hawaelewi, wakaamua kwenda kugonga mlango wa Hans ili wamwambie kuwa jamaa alikuwa anamchungulia. Mhudumu aliusogelea mlango na kuugonga. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri, ili tujue nini kitaendelea baada ya yule Hans kugongewa mlango ambapo John ndo alikuwa anamuogopa huyo Hans. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine tutakazozituma. Na asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.